Naomba niseme kwamba kuna ndugu zangu walivyojua nimekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na walivyojua na kuja kuchukua uwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, wameamua kuja kuniunga mkono au kutuunga mkono ndani ya Chama cha Mapinduzi. Tuna ndugu yetu anaitwa Suleiman Matthew Luwongo. Huyu ni mwenyekiti wa Chadema kanda ya Kusini, ni mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Lindi, ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema. Amenambia, dada, twende mbele kwa mbele na kuja kukuunga mkono, na nitarudi katika mkutano wako mkuu nijitambulishe, hatua nyingine zitaendelea. Naomba Suleiman popote alipo asindikizwe na aje asalimie ukumbi huu. Hakuna kitu. Karibu sana. Salimia kwa dakika 3.
CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itifaki imezingatiwa. Kama mlivyotambulishwa, naitwa Suleiman Matthew Luwongo. Nafikiri Mheshimiwa Rais na Mwenyekiti ameshayataja majina yangu hapa kwenu. Nimekuja hapa leo kusema neno moja tu, kwamba nimeamua kurudi nyumbani. Nilikuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi na niliondoka ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kadri unavyoendelea kuwa nje ya Chama cha Mapinduzi, basi unajihisi una mapungufu. Lakini leo nimepata furaha kubwa ya kuja hapa mbele yenu wajumbe wa mkutano mkuu na wajumbe wa kamati kuu, kwamba leo amethibitishwa mama kuwa mwenyekiti wa kwanza mwanamama wa chama chetu cha Mapinduzi. Na mimi leo nimeingilia hapa hapa siku hii ambayo yeye ndo anakuwa mwanamke wa kwanza kuingia kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Ni faraja kubwa sana kwangu, na nitaendelea kuwashukuru sana na nitaendelea kuwa pamoja naye. Mheshimiwa Rais, tunakwambia kabisa kwamba tutakuunga mkono kwa 100%, na nimekuja ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuendeleza maendeleo ambayo yanaletwa na Chama cha Mapinduzi. Siku zote Chama cha Mapinduzi kimekuwa ndio muhimili wa nchi yetu, na mimi nimeingia tena kwenye muhimili wa nchi kwa kuwa nina imani kwamba Chama cha Mapinduzi ndio pekee katika nchi yetu kitakachoweza kutuletea maendeleo. Niseme tu asante sana. Pia siweza kumsahau Rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya, kwa sababu ndiye aliyeniingiza kwenye siasa kwa 100%. Nilipata nafasi ya kuwa diwani wa kata ya Vijibweni kwa sababu ya kwake pia ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ninamshukuru sana na nitaendelea kumwombea heri. Kikubwa nawashukuru sana wajumbe wa kamati kuu, marais wastaafu pamoja na viongozi wengine wote waliokuwa hapa. Nasema asanteni sana. Tuendelee, na Mheshimiwa Rais ameshasema kazi iendelee, na mimi nasema iendelee, iendelee, iendelee zaidi. Asanteni sana.
Asante. Nakushukuru Suleiman, karibu nyumbani. Waje wasije, wapo wengi, lakini leo nitakupeni zawadi nyingine moja. Wengine tutawaleta kwenye vikao vingine.